Daktari mmoja kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa anasomea udaktari bingwa wa magonjwa ya watoto na tunatarajia atamaliza 2020. Na huyu ni mmoja ya madaktari bingwa 125 ambao Wizara ya Afya tunawasomesha. Tumetumia takriban shilingi bilioni 2.4 na tutawasambaza katika hospitali mbalimbali za rufaa za mikoa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, labda niwajulishe na waheshimiwa wabunge wengine kwamba mpango wetu kama Wizara ya Afya baada ya kuzichukua hospitali za rufaa za mikoa, tumebainisha madaktari bingwa 8 ambao tunawataka wawepo wawili kila hospitali ya rufaa ya mkoa. Tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, daktari bingwa wa upasuaji wa jumla, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na magonjwa ya ajali, daktari bingwa wa radiolojia, daktari bingwa wa dawa za usingizi na daktari bingwa wa magonjwa ya pua, koo na masikio. Kwa hiyo Mama Mwamindi, nikuthibitishie kwamba ndani tumewachukua mwaka jana, ndani ya miaka 2 watu hawa watakuwa wamemaliza masomo na tutawapeleka katika hospitali na tutawapa mikataba ya kufanya kazi katika hospitali za serikali kwa muda wa miaka 3 kabla ya kwenda katika hospitali binafsi. Na huo ndio mkakati ambao tumeuweka, Mheshimiwa.